Safari Tanzania, kama kawaida, porini tena. Tupo na mkali wa filamu IRENE PAUL. Tunafika Loduare, geti la kuingilia mamlaka ya hifadhi Ngorongoro.
Haya, twende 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 twende. Haya, Ngorongoro hiyo, Ngorongoro hiyo, ubisho hamna. Hii ni kitu ya AR, AR hamnaga ubisho. Huku mademu anapiga kazi, yaani mbugeni wanyama tu, ubisho pembeni. Haya, twende twende. Oya Arifu, amsha, twende. Arifu, twende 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 twende. Haya, Ngorongoro hiyo, anaingia Ngorongoro hiyo. Haya, Tanzania, Tanzania, Ngorongoro anaingia Ngorongoro. Haya haya, Arifu, mbona unalaza damu aisee? Twende takosa watu weupe. Dada dada, twende Ngorongoro, twende chonjo. Haya, Ngorongoro twende, Ngorongoro twende hiyo. Ngoja ngoja ngoja, amwingii Ngorongoro eh? Ngorongoro tunaenda kuingia ndani, ingia ndani twende Ngorongoro, twende Ngorongoro, twende twende Ngorongoro hiyo, twende Ngorongoro. Utalii namna hii, unaingia na unaongea na watu, yaani mimi na wao kitu ni moja. Haya, Ngorongoro twende kaka, uendi kaka, uendi. Haya, amsha twende baba, amsha twende, tushapata wawili hapo. Amsha twende Ngorongoro hiyo. Hii ni Tanzania, Ngorongoro sehemu pekee ambayo Watanzania na wageni wanaingia sehemu moja. Haya, Ngorongoro hiyo, Tanzania Ngorongoro. Haya, twende ukaone wanyama mbalimbali, kuna simba hadi mende namkuta. Twende Ngorongoro. Hiyo chuga Ngorongoro, chuga Ngorongoro. Mbona mwende aisee? Twende Ngorongoro. Ngorongoro, mchuma unaondoka Ngorongoro hiyo. Haya, Ngorongoro, aliyekosa kwa heri, aliyekosa kwa heri Ngorongoro. Wanyama mbalimbali kwenda kuendelea.
Waswahili wanasema ukitaka kujua uhondo wa ngoma, ingia ndani ucheze.
Unawaza mikasi, una mitikasi, subiri afe dingi ukarisi mirasi. Kama una stresi acha kula nyasi. Muda ni sangapi sitakiwi kujua, waitaleta hapa mina kiu fungua. Kata sana mama hutakiwi kuvua, najua huna gaga leo lakini sugua. Leo marafiki hamtakiwi sumbua, na kama mi ni jipu basi leo tumbua. Kama mi mweusi paka range, acha nizibuke kama bange.
Quality time, quality time. Oh, you are mine. Quality time, quality time. Tonight it's me, myself, and I. Cocorico, oh, oh. Baka cocorico, oh, cocorico, oh.
Tang'ang'ana, kwako ntang'ang'ana.
Tunaelekea kule palipopatikana masalia ya binadamu wa kale, Olduvai Gorge.
Ah, Oldupai.
Jamani.
Karibuni, karibuni Oldupai. Hivi unakaa unajua hapa ni panaitwa Oldupai eh?
Ah, siwezi.
Olduvai.
Eh?
Nimesahau.
Ngoja kwanza.
Nimesahau.
Oldupai.
Oldugai.
Sasa ngoja ngoja.
Sikiliza, mimi sasa mimi ndo
Oldugai.
Oldupai.
Olduvai.
Eh?
Eh?
PH Olduvai.
Oldupai.
Ina pronounce Olduvai.
Mbona pale imeandikwa Oldugai?
Ah, hakuna Oldugai. Sasa hiyo Irene hapo Oldugai sio imetoa wapi?
Sasa wengine wanaenda Olduvai kwa sababu ile wanavyosema Kimasai unaweza uka confuse na
Hii Irene ameitoa wapi?
Oldugai.
Hii imetoka wapi Oldugai?
Hamjaona
Anakaa usimuone aibu Irene, hebu msahihishe.
hapana, mimi nachoka kuinama.
kwamba unataka afanye nini?
Ah, sawa, sawa.
Tajiri, mbona unanikosea?
Sawa, sawa. Lakini Oldugai
Mimi ni hata nikikosea nasema ndo mara yangu ya kwanza.
tutajua mbele Oldugai, Oldupai na wewe umesema ni Oldupai. Unajua? Hiyo nakaa sielewa.
Amesema Oldugai.
Oldupai. Alafu
Umesema nini?
Olduvai.
unajua anajidai sana Kimasai,
Va va vai.
Kama Kiarabu hivi.
anajidai anajua Oldupai.
Ah, sawa bwana.
Au kwa sababu umekaa Karatu ndio maana umeanza.
Sawa na kaya hatujui, lakini ndio kututolea makooni huku.
Oldupai.
Amesema
Olduvai.
Au ilikuwa ni tekniki ya kuko.
Olduvai.
Old Dubai?
Funga kamba utaanguka
Haiwezekani.
Dubai?
Anuari, utadondoka.
Kweli, kweli.
Old Dubai umesema?
Olduvai.
Lakini
Bye bye.
Va.
kiasili
Va.
Eh.
Old Dubai.
Olduvai, kiasili kule kwetu tunapotokea ndio nyinyi wote mmoja wenu nifunge kamba.
Eh?
Why Anuari?
Kabisa. Serious nakwambia.
Jamani Anuari hapana.
Kweli, kweli kiasili napotokea mimi.
Mimi nimekuzoea.
Na watazamaji wote wanajua.
Mimi binafsi nimekuzoea.
Mimi jina langu napotokea. Nyinyi ndio kwa mni.
Unapotokea wewe?
Ehe.
Mimi kiasili kwetu sisi wanawake ni machifu.
Ah, say. Basi. Acha nifunge.
Eh?
Wao wenyewe kwa wana machifu sielewi.
Acha nifunge. Au nani? Mtakuwa mnifuata chief sawa, mwanaume ni mwanaume.
Sema umevaa samba kali mwanangu.
Umeiona eh? Sawa sawa eh.
Ila
Lakini
Hiyo hiyo.
imechoka.
kwa sababu vumbi la huku tu Olduvai, Olduvai.
Unajua kitu kikiwa original afu kikichoka pia it's okay.
Bado kinaonekana.
Sawa.
Kuliko uvae kitu feki.
Hapa atatunyoosha na hilo kwamba raba original.
Yaani unajua sana. Ndio maana hata nikiangalia miwani yako sijioni, lakini nikiangalia nakaa najiona.
Ndugu yangu.
Kwa hiyo kuna utofauti nadhani.
Hapana, yeye ya kioo ina reflect.
Mambo vipi?
Salama kwema, karibuni.
Kwema kabisa.
Habari yako?
Asante sana.
Salama, karibuni.
Mimi naitwa Anuari Mkama bwana.
Mimi naitwa Sambeta Ikal, ni afisa
Ah.
Ni Masai.
urithi wa utamaduni. Ndio,
Sambeta. Sambeta maana yake nini?
Samani tusi Samani sisi tumekuja hapa tuna nani mmoja.
bila samahani. Na ndio
Hapa panaitwaje?
hapa panaitwa Dr. Mary Leakey Living Museum.
Ah.
Sawa hii.
Makumbusho ya Mary Leakey
Hebu tamka.
Olduvai.
Aha.
Sema naomba hakuna cha kutamka mnakaya usimlide.
Hebu tamka Kimasai. Mimi simlidi. Tamka Kimasai.
Haya,
Kwa nini atamke Kimasai?
Hebu
Sasa
nitamke
usivunjike mguu.
Kwa sababu yeye
tamka
Kimasai,
ametamka Kiingereza.
Kichaga. Tamka Kichaga.
nitamke Oldupai.
Tamka Kichaga.
Mimi nimeshashinda.
Nimemaliza.
Amesema Oldupai.
Hapana.
Olduvai.
Oldupai with
Si ndio?
Sikiliza.
P, hilo ndo neno sahihi.
P Oldupai. Kama mimi anavyosema Oldupai.
Naomba sema vizuri.
Ehe. Oldupai,
Oldupai.
Oldupa, umesikia? Huyu
Oldupai.
Oldupai
hiyo ni nini
Huyu kasemaje?
Sawa.
Kimasai na ndo naam.
Kimasai? Na wewe ni Masai.
Kwa hiyo mimi sio
Sasa wewe Olduvai.
Sasa wewe
Olduvai. Sio Olduvai.
yeye amesema Kiiraki.
Nini?
Oldupai.
Wewe umesema Kiiraki. Oldupai.
Haya bwana,
Wewe
Nikasikia
sawa.
umesema Kiiraki.
Olulai.
Si mmeshaungana na Anuari?
Hapana,
Kasema Kiiraki.
Na
Nakaya.
Mimi si
karibuni sana,
Na hivi wewe ni Masai,
mmeshaungana.
Asante sana.
ilikuwa ni rahisi sana.
karibuni.
Asante sana.
Ulikuwa unatuvuruga.
Mimi mmeshaungana na Anuari, kwa hiyo mimi sasa naonekana
Ndio.
Hapana.
hapo Anuari anafurahi sana kuona mimi.
Kwa hapa tuna hapa ndio.
Oh wow.
Hii ni dining ambayo Mary Leakey, huyu mama hapa, alikuwa akitumia kupata chai na chakula baada ya kutoka kwenye shughuli zake za utafiti kwenye bonde pamoja na watafiti wenzake, lakini pia kuna kipindi alikuwa anaishi na familia yake kwenye eneo hili. Yeah, kwa hiyo ni dining. Na hapa sasa, hapa alikuwa anaongea na simu na anatoa taarifa juu ya ugunduzi ambao waliufanya 1959.
Kwa hapa alikuwa anaongea na simu ama? Se.
Yeah.
Huoni kama
Na
Meno.
za meno?
ehe, yes.
Ila watu wajue tumetoka mbali.
Mandible.
Yaani hiyo simu hiyo kutoka simu ya huku mpaka hilo dude lote. Alafu lazima upite kwa watu watatu.
Yeah. Evolution.
Evolution. Kwamba naomba uniunganishe na fulani. No. Yule mwingine akilala tu basi hamna mawasiliano.
Haswa. Imagine kufika hapa iliwachukua siku 7 kutoka Nairobi kufika hapa usafiri.
Siku 7.
Leo hii masaa 3 upo Arusha. Unaona hiyo.
Se. Kwa kile ambacho alikuwa akikipata, akikigundua, anatoa taarifa.
Yeah. Of course, hii alilazimika kutoa taarifa kwa sababu ilikuwa ni ugunduzi wa kipekee. Miaka 28 wanatafiti. Kwa hiyo ugunduzi wa kwanza fuvu
Hapa ligundua nini hapa? Hapa fuvu.
la Zinjanthropus boisei ambaye ndio ametangaza ili eneo la hifadhi na of course kutangaza malikale kwa ujumla ndani na nje ya nchi.
No.
Kwa hiyo ulikuwa ni ugunduzi wa kipekee sana. Kwa hiyo ni kama alikuwa na break news kwamba baada ya miaka 28 ya kufanya utafiti kuchimba kwenye hili bonde hatimaye tumepata ugunduzi. Yeah.
Samahani, hapa
Na nini?
Ndio.
kuna kitu ambacho sijaelewa. Unajua mara kwanza niliposema meno, mimi nikajua mnaniambia kwamba haya meno ndo anaongea na simu huku.
Dakika.
Kumbe haya meno ndo ya
Ah ah.
Ndio.
Zinjanthropus.
Zinja.
Ndio maana mimi nilikuwa sielewi, yani nikajua labda amevumbua.
Zinja. Ah ah. Yaani hapo ndo meno ya Zinja yale. Ah.
Mbona sasa yako kama chuma?
Ya, meno sio, of course kwa kuangalia ni kama chuma kama unavyoona, lakini sio chuma.
Alikuwa juu.
Na huu weupe huu ni kutokana na udongo ambao yale masalia huwa yanakuwa na kemikali fulani ambayo ndio inasaidia kuhifadhi.
Ah. Sasa huyu aligunduaje kama hapa ndo mtu akaa? Yaani alitokaje Kenya
Ndio lilikuwa swali langu,
Sawa,
akasema
bonde.
kwamba kwa nini hapa?
kwa nini hapa? Yaani alikuwa na satellite, alikuwa na nini?
Sawa kabisa. Hapana, hakuwa na satellite. Sababu hasa kwanza iliyowafanya kuja hapa ni viashiria vya awali kabisa ambavyo waligundua zana za mawe. Sasa zana katika hali ya kawaida lazima uwe na upeo fulani wa kutengeneza kitu uone kwamba hiki kitu hii ni kama zana, maana yake ufahamu. Kwa hiyo zile zana ziliwashawishi kwamba kuna uwezekano aidha binadamu au viumbe ambao walifanana zaidi na binadamu waliishi hapa na kutengeneza na kutumia hizi zana. Kwa hiyo wakawa wanatafiti kugundua, kupata masalia pengine ya viumbe hao ambao sasa ndo tunawaita zamadamu.
Yeah. Za madamu.
Sisi pia ni zamadamu, sawa, yani ni ule uzao.
Ah. Bana kuna mtu mmoja anaitwa Makerubi, ni za madamu tunamuitaga hiyo.
Asante.
Makerubi.
Makerubi ni za madamu. Yaani tunaona kama yani evolution bado ni za madamu.
Kwa hiyo
Ila jamani huyu sasa makerubi.
Ni kweli kuna mtu anaitwa
Si ni
Za madamu,
Makerubi.
malaika makerubi?
wewe Makerubi si za madamu.
Kuna jamaa pale ofisini kweli anaitwa Makerubi.
Ni za madamu, ni za Makerubi.
Makerubi, maserafi na makerubi, si ndio?
Ndio jina lake.
Kwamba ni
Ni za madamu. Endelee tu mimi.
Kwa hiyo sasa, kwa hiyo zana zile ndo ziliwashawishi kufanya utafiti sasa zaidi, mwisho wakagundua nini?
Ah.
Mabaki sasa fuvu na taya. Unaona? Kwa hiyo okay, pengine huyu ndo alitengeneza na kutumia nini hizi zana, lakini kwa bahati mbaya hakuwa yeye, kuna kiumbe mwingine alikuja kupatikana baadaye ambaye anaitwa Homo habilis, ambaye yeye sasa alianza kutengeneza na kutumia zana.
Ah. Kwa Zinja alikuwa ni wa chini.
Zinji alikuwa tunasema ni wakale zaidi, more
old model.
Old.
primitive kulinganisha na Homo habilis, baadaye Homo erectus mpaka tukaja sisi.
Homo sapiens.
Kwa hiyo vyumba vyao vilikuwa huko alafu wanakuja kula.
Hizi ni guest house, wageni wake walikuwa wakifika.
Hivi na kaya ungeweza kuishi kuna kaya?
Walikuwa waogopi kukaa katikati tena sasa hivi hata afadhali. Zamani hizo siku kulikuwa ndio msitu kabisa.
Na wanyama ndo walikuwa wengi zaidi.
Sasa walikuwa wanaishije?
Walikuwa wanashirikiana of course na wenyeji.
Aka ndo kakitanda kao.
Akitanda kao hapo banko, kila mtu ana ya
Wawili.
Wawili?
kwake. Hapana.
Kila mtu alikuwa na chumba chake.
Ndio.
Hapa palikuwa kwa nani hapa?
Hii ndio nyumba sasa ya Mary Leakey. Amestaafu utafiti kwenye bonde hili akiwa anatokea kwenye nyumba hii.
Ah.
Ndio. Picha yake ndio hii.
Kwa hiyo usiku anaendaje washroom?
Ah.
Washroom ilikuwa ipo hapa nyuma.
Kwa nyuma. Na kulikuwa kuna simba.
Na wanyama, unajua wanyama ukiwa haupo aggressive kwao, nao wanakuwa
Wanakuwa kama
friendly. Kama unavyoona sisi huku ndani ya hifadhi tunaishi na wanyama, kwa hiyo mnapishana nao tu kawaida, lakini kama wanatishiwa kila wakati nao wanajihami. Kwa hiyo waliweza kuishi tu vizuri, maisha yakaendelea.
Ah, kweli alikuwa ni mtafiti. Sasa na mbwa alikuwa anakuja na mbwa pia.
Yeye alikuwa na mbwa.
Alikuwa na mbwa sana kuja naye. Yaani mbwa alikuwa anaishi hapa hapa.
Alikuwa nao Ulaya.
Ah.
Hawakuzalianaga
Wamezaliana, lakini nadhani spishi yao
kizazi
Imeisha.
ikaisha.
Sasa wakati huo alikuwa anapata ulinzi wa askari ama ilikuwaje yani?
Hapana, kwa miaka ya mwanzo alikuwa zaidi anaishi na wenyeji ambao walikuwa wanazunguka nao, ambao tayari wanafahamu hili eneo. Kwa hiyo iliwasaidia kuwa salama. Unajua ukiteam up na wenyeji unakuwa salama zaidi, wao ndio wanakupa mwongozo jinsi gani ya kuishi nao.
Alikuwa
Umesema huko alikuwa analala peke yake hapa.
Analala peke yake.
Na mwanaume wake analala peke yake.
Mwanaume wake alifariki mapema kidogo mwaka 72.
Oh.
Kwa hiyo akabaki ndio akawa sasa anaongoza ile utafiti mwenyewe na wanasayansi ambao walikuwa wanamtembelea, wanafanya naye kazi kwa muda, wanarudi, wanakuja wengine. Kwa hiyo ilikuwa kama mradi hivi. Kama ambavyo sasa hivi tafiti zinazoendelea, kuna watafiti wanakuja labda mwezi mmoja, miezi miwili, wanaondoka. Wakija wanashirikiana na watafiti wazawa. Sasa yeye alibezi kabisa hapa. Kwa hiyo wale watafiti kutoka nje wakija, anafanya nao kazi, wanaondoka, yeye anaendelea, anawapokea wengine hivyo hivyo.
Kwa hiyo kama wanasema kuwapokea hapa ndo sebleni kwake na ndo hapo hapo chumba.
Yaani hapa ndio kwake. Hizi nyumba zingine tulizozipita hapo, hizo tunasema guest house, ndio wale watafiti waliokuwa wanashirikiana nao wanafikia. Zingine zipo upande wa pili kule. Kwa hiyo akitembelewa na wageni
Naangalia kwa sababu ya viti.
Labda yeye mwenyewe akikaa hapa mwenyewe anafeel
Wazungu wasivyo complicated.
si chakula kule ndo sebule huko huko dining.
ya dining kule
Ila hichi kijumba kimejengwa na chuma
ni bati hizi chuma yote ya enzi hapa.
za enzi hizo, ama hii modify pia.
Sisi hapa ni rangi kidogo basi na
Na umeme kidogo.
Kwa hiyo basi hii chuma itakuwa yenyewe wenyewe.
umeme basi, ila baadhi ya switch ni za kipindi hicho. Bila shaka switch kama hiyo sasa hivi kuipata
Ah, hiyo sushi. Gen Z kama Irene hawezi kuifahamu.
unaona vikomeo hivi, unaona. Kwa hiyo ni vile vya asili. Kwa hiyo maboresho yamefanyika kidogo sana ili iweze kutumika at least, lakini hatukufanya kitu kikubwa ili kutokuathiri ule muonekano
Yeah. Sahihi sahihi. Kitu kikubwa.
Sasa kunakuwa joto sana mchana huko eh?
ilivyokuwa. Unakuwa na joto ila usiku utamani utoke. Yaani unapapenda, hali ya hewa ni nzuri.
Na wababu kama nani wanapenda maisha kama hapana kufaa anuari.
Mafaza eh?
Wale
Wababu kama wewe, msema faza mababu.
Mababu. Mimi ndo kwanza na miaka 28.
Sasa Gen Z nani kati ya mimi na wewe?
Wewe una miaka 18.
Hapana, shavuka
Kwa hiyo kwa mruhusu kabisa kukaa mtu sasa hivi.
hapana, wanakuja tu watalii, wanapata maelezo, wanapiga picha, wanaondoka.
Kuangalia tu basi.
Hii ni makumbusho kama ilivyo makumbusho nyingine.
Ah, eh.
Sema makumbusho hii sasa iko dedicated kwa mtu mmoja, yule Mary Leakey. Kwa hiyo ni katika kuenzi mchango wake kwenye sayansi ya, na utafiti kuhusiana na historia ya mwanadamu. Chumba namba 1. Kwa hiyo kwa ufupi ni historia ya chimbuko la binadamu kama ambavyo tunaona hizi panel inaelezea historia chimbuko la binadamu na mchango wa gunduzi ambazo zimefanyika hapa kwetu, ikiwepo Olduvai na Laetoli. Laetoli kule ambapo wamegundua nyayo kama ambavyo tunaona nakala ya hizo nyayo hapa.
Kuna nyayo kule. Kwa hiyo huyu Zinja alikuwa anatoka kule mpaka huko anatembea.
Zinji na huyo wa nyayo ni spishi mbili tofauti.
Tofauti. Huko ni Homo habilis.
Huku tuna Homo habilis, tuna Homo erectus na tuna Zinjanthropus.
Kule
Kule tuna Australopithecus afarensis ambaye anaitwa Lucy, maarufu kama Lucy, ile miaka milioni
huyu ni wakale sana.
Ule ni nini? Ni Homo sapien huyo huko, ule ni Homo.
3. Huyu hapa tuna Homo habilis, tuna Homo erectus, tuna Zinjanthropus hapa. Alafu kule Laetoli tuna Australopithecus afarensis ambaye ni wa kale zaidi ukilinganisha na waliopatikana hapa.
Mwaka 1974 masalia ya mifupa ya mwanamke jamii ya Australopithecus
Ni kama Afarensis.
Aha.
afarensis yaligunduliwa huko Hadar, Ethiopia na kupewa jina la utani Lucy.
Ah, ila kwanza ah,
Sawa.
Kufuatia wimbo maarufu uimbwaye Lucy yuko angani akiwa na almasi.
Lucy in the sky with diamond.
Hujui huo wimbo?
tufahamu. Tufahamu.
Basi ndio nishakuimbia.
Huo wimbo yani kuna kitu ambacho kimefichwa hapo, kuna story ambayo imejificha kuhusiana na hiyo kitu.
Ah.
Ni walikuwa wanatumia madawa ya kulevya, sawa.
Ah.
Kwa hiyo wanavuta, alafu ule moshi unafanyaje? Kwa Lucy in the sky with diamond.
Ah.
Wazungu wengi ukiwaambia tu Lucy, unaona wanacheka, hasa wale wa miaka 50 kurudi nyuma.
Ah. Okay.
Kwa hiyo ule ugunduzi sasa ndo waka nickname hiyo wimbo Lucy in the sky, ndo ikazalia hilo jina basi.
Lucy. Yeah.
Kwa sababu ugunduzi mara nyingi zinapofanyika unakuta kupata yale skeleton yote inakuwa ni ngumu.
Skeleton yote.
Kwa hiyo kuna kitu tunaita reconstruction, kwamba baadhi ya sehemu ambazo zina misi zinaunganishwa ili kupata muonekano wa yule kiumbe jinsi alivyokuwa anafanana. Sasa Lucy ndio alikuwa hivi
Kwa hiyo hapa hii Brown ndo kapiga vyombo hatari.
vibaya mno.
Ubongo nalipuka.
Yaani kipi hapa cha ukweli sasa?
Cha ukweli hapa fuvu hata hizi zote ni replica.
Kwenye fuvu hapo ni nini? Kipande gani? Ah.
Na replica zinatengenezwa kwa sababu zinatumika kwa ajili ya kufundishia pia, lakini pia kwa display kwenye maeneo mbalimbali.
Zote hizi replica.
Kwa hiyo makumbusho zingine kama sehemu ya kujifunza unakuta kuna kopi za kitu cha namna hii.
Lucy.
Kwa Kalusi kalikuwa kadogo hivi.
Kalikuwa kadogo sana.
Kwa Lucy kabisa original yuko Ethiopia.
Iko Ethiopia. Sisi tumepata masalia kidogo na nyayo.
Lakini ni size yake.
Sasa ilivyo mifupa au yale masalia ya Lucy kule Ethiopia yalikuwa ni kama hayana supporting evidence, kwa sababu unasema kitu cha miaka milioni 3 na wanasayansi ukawa na debate kubwa. Sasa baada ya Mary Leakey kugundua nyayo hapa na masalia, ikatokea sasa nini? Ikapata support huu ugunduzi. Kwa hiyo kilichopatikana Ethiopia na kilichopatikana hapa, kila kimoja kina support mwenzake.
Huyu ndo Lucy?
Afarensis style Australopithecus.
Jamani, kumbe huyu ndo Lucy.
Hujaona hapo kifuani inaonyesha
Of course ni reconstruction yake wanaonyesha mfupa
Sasa mbona ni mkubwa?
sio mkubwa.
wake. Huu ni muonekano tu wa eneo la Laetoli.
Blue.
Sasa pale unaona mlima, ule mlima unaoitwa Sadiman ambao ni kama kilomita 20 kusini kutoka hapa, ulikuwa unarusha hilo jivu.
Kutoka volcano.
Sasa sio lava ile, ni jivu kama inavyokuwaga mlima wa Lengai.
Eh. Ah. Ah.
Sasa ile jivu likatuama upande wa magharibi mwa eneo ulipo ule mlima. Ile jivu baada ya kutuama ikafuatiwa na kipindi kifupi cha mvua. Sasa ile mvua ikageuza lile jivu likawa tope kama vile simenti. Ndio hawa wakapita. Baada ya muda ile simenti sasa ikakauka, unaona, ikatengeneza kitu cha namna hii. Ule mlima ukaendelea kurusha lile jivu, alafu ikafunika sasa ule mwamba ambao tayari sasa ni kama sehemu ulikuwa umesakafia, pamesha kauka. Kwa hiyo lile jivu halishikani na ule mwamba kwa sababu ile imeshakauka, hii ni kitu kingine tofauti.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ikatengeneza tabaka mbalimbali, uoto ukatokea pale, ikakaa miaka na miaka, mmomonyoko ukatokea uka expose sehemu ndogo ya ule mwamba, ndo wakaona masalia pamoja na nyayo. Baadaye wakachimba, ndo wakapata eneo hili ni kama mita 27 hivi, ile eneo ambalo lina nyayo kule Laetoli, na kwa sasa pamefunikwa wakati mchakato wa kufukua na kujengea, bado mawe yapo, lakini kuna mkakati unaendelea wa kuzifukua na kujengea ili watu waweze kuona zile nyayo halisi.
No. Bado mawe yapo.
Kwa hiyo hii ni nakala ndio.
Ah, okay.
Ndo Fausta. Fau ndo huyu eh.
Ah, Fawe kipenzi cha watu.
Na huyu ni mifupa yake halisi eh?
Halisi.
Halisi.
Tanzania nzima na kuimba wewe Fau.
Fausta, Faru Fausta.
Na
Eh?
We. Alikuwa mkubwa eh?
Hii ni masali yake halisi ama?
haswa.
Oh my God.
I know, right?
The most famous kidude ambacho kimekufa ambacho hakiko na kinakushinda hata uliye hai.
Faru Fausta.
Faru Fausta.
Ah, alikuwa bigi.
No.
Sasa.
Hichi ni kinini hapa?
Na huyu naye?
Ndio huyo huyo.
Ah. Hiki anaulizana kaa hiki nini? Kuna nani? Pingili fulani ziko hapo.
Kitu gani?
Hizi kwa nyuma.
Thyroids.
Railways.
Eh.
Koromeo. Sijui niite nini, lakini sehemu ya koromeo
Kolomeo.
Ah.
unapoongea inafunga na kufunga hivi.
Si ndio?
Yeah.
Ndio huyu sasa.
Akitoa mlio inarudi hivi.
Ah, okay.
Yeah.
Hii ni ngozi yake halisi ya taxidermy au
Kabisa
Ya nini?
walipofanya taxidermy ile mnyama watu wakifanyaga hunting wakichukua trophy, si
taxidermy. Of course ni reconstruction
Yeah.
anarudishiwa anakuwa kama alivyokuwa hai,
yake.
Aha.
ile ngozi inavalishwa structure nyingine inayofanana na ile.
Bitch is ugly. So mimi sijui kuhusiana na wenzangu, kama navyosemaga, Watanzania wengi hatuna utaratibu wa kusafiri. Tunachukulia poa vitu ambavyo tunavyo Tanzania. Lakini I am sure ni kitu ambacho sio kwa ajili tu ya kuuza sura, ni kwa ajili ya kizazi chetu. Ukiangalia watu wengi wana historia za kusema, lakini sisi hatuna. Vizazi na vizazi vinakuja vinaondoka. Nielewe. Lakini leo hii mimi kupitia Safari Tanzania nimeweza kuja mpaka hapa na channel yao ya Tanzania Safari Channel, yeah, ambayo imenileta mpaka hapa na Kaya. Thank you so much.
You're welcome.
I'm so honored.
Thank you.
Broski. Anuari, Anuari nakushukuru sana.
Ah, ah.
Kiukweli naomba niseme na Kaya nikwambie kitu kimoja. Mimi na bwana mdogo hapa tuna safari kidogo ndani ya Tanzania hii la shuleni.
Ah.
Ni mazao mazuri kabisa, proudly. Dr. Rioba sijamuona, amekuwa mtu mkubwa, sijui hata kama atanikumbuka.
I'm sure atakukumbuka.
I am social, nataka tu wajue kwamba hawakufanya kazi ndogo.
Mm.
Leo hii tunasimama, tunafanya tulivyofanya. Mimi niko hapa, huyu yuko hapa, wewe pia ni mentor wako kwa njia moja ama nyingine,
Oh yeah, definitely.
Mm.
lakini at the end of the day ni zao lake kwa njia moja ama nyingine.
Mm. Yeah, sure.
So he did a good job and sisi ni mazao yake, proudly representing you ndani ya Tanzania Safari Channel today in Ngorongoro.
Mm.
Tumpe makofi yake.
Ah, salute.
Hii ndiyo Olduvai Gorge ambayo Irene kapata darasa la kutosha kutoka mtu wa kale hadi yeye. Cheers.